Dakika 15 baada ya saa 3, msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika awamu nyingine ya kipindi cha Dau la Iqra, awamu ya mwisho, tukiweza kukufungulia laini zetu za simu, bila shaka upate kutoa maoni na kuweza kuchangia mada yetu ya leo kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza almahsusi executive kuendelea kuhujumu ama kuingilia utendakazi wa mahakama ama idara ya mahakama kwa ujumla. Uliposikiza hapo awali kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua akisema vile atamwandama yule jaji Esther Maina ambaye aliweza kutoa amri ya kuweza kufreeze some of his money, kisa na maana ilikuwa ni crime, process of crime wakati huo ambapo kesi hiyo ilipata kusikilizwa na kuamuliwa. Alafu ukamsikia Seneta Cherargei naye akisema kwamba ataweza kuslash budget ya mahakama, atapendekeza kuslash budget ya mahakama kwa asilimia 50, 50%. CJ Koome naye hakuacha nyuma, akaamuka akazungumza alivyozungumza, akasema alivyosema, lakini akasema kwamba tukiendelea na mkondo huu wa kuendelea kudharau maagizo ya mahakama, tunaelekea katika mkondo mbaya sana kama taifa kulingana na katiba yetu ya mwaka 2010. Hapo kesho kutakuwa na public participation ya housing levy. Kumbuka hiyo haingefaa kuwa iwapo wangefuata maagizo ya mahakama. Ndio nadhani ilikuwa ni kauli yake Chief Justice Martha Koome akizungumza kuhusiana na hiyo. Tukianza na wewe Ramla, mambo yanakaa vipi? Maana housing levy ingefaa, hiyo public participation ingefaa kufanywa after mahakama imetoa maamuzi, na maamuzi ilikuwa tu ni wiki moja, just one way away. Sijui mbona one week away, sijui mbona wamekimbiza public participation kinyume na maagizo ya mahakama.
Inasikitisha, inakasirisha, inaghadhabisha, inahurumisha mahali tunaelekea.
Naam. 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 Ndio.
Shuaib Ali, bila shaka.
Naam.
Kwa sababu jiulize kwa nini?
Ndio, kwa nini Ramla?
Kwa sababu public participation before a bill is passed, public participation inafaa kufanyika, sio?
Naam. Naam.
So why are we doing it right now wakati imebakisha takriban siku 10 kabla ya ile maamuzi on housing levy kutokea?
Exactly.
Why? Tayari kwa nini hawawezi ongojea mpaka? Kwa sababu waliruka hiyo step.
Naam.
Wao kama government, serikali ya Kenya Kwanza waliruka hii step ya public participation, sawa?
Ndio. The first time. Ndio.
Kwa sababu wako on the trend ya kuona kuwa ile ruling ambayo labda itafanyika tarehe 27 will not be in their favor.
Ndio.
That's why wanapiga hizi makelele zote. Na inatufanya sisi kama wananchi kujiuliza, number one, if wako na hii tamaa sana ya kupitisha mswada huu, je, ni nini fiche ndani ya hii kwa mfano housing levy iko pale ndani ambayo Wakenya watakuja kujutia pale mbele?
Naam. Naam. Naam.
What is the government trying to hide? Nini wanajaribu kuificha pale ndani ambayo Wakenya, kwa sababu I think most of the time mimi nikizungumza nasema kuwa the reason why housing levy inakuwa Wakenya wengi wanaikataa ni kwa sababu we are not educated. Before even the public participation, tueleze hii housing levy itatusaidia nini kama wewe Shuaib, kama mimi Ramla ama Madina, itanisaidia vipi? Kwa sababu kila month hii pesa yangu ndio mnakata. Kila siku mimi narauka labda kuja Iqra FM, kila siku kuna yule mtu anaenda mjengo ama anaenda wapi.
Naam.
They work so hard. Wewe umesema utakata pesa zao kuhakikisha kuwa unatengeza affordable housing, lakini mimi haujatuelimisha mimi kama Mkenya nitafaidika vipi?
Naam.
How long is it going to take? Is it forever and ever mpaka hizi miaka 5 ama miaka 10 ambayo utakuwa uongozini ndo hii housing levy itaendelea mpaka siku ile utatosheka uone umejenga nyumba ya kutosha?
Naam.
There are so many hidden things ambazo sisi hatujui ambayo tulikuwa tunafaa kuelimishwa ndo tuingie katika public participation, watu waamue sawa, tumeamini yale yote ambayo umesema, kwa hivyo tunataka tuendelee hii housing levy ifanyike.
Naam.
Kwa hivyo inasikitisha sana bila shaka kuwa ni siku 10 ambayo imesalia kabla uamuzi utolewe, lakini tayari serikali ya William Ruto imeamua kuwa liwe liwalo, mseme msiseme, if lazima yani itafanyika.
Ishaamua.
Na he has gone ahead kuambia labda Wakenya kuwa zile za Nakuru County tayari tunaziuza.
It's up for sale. Haya, not only that, juzi katika kule kwake nyumbani ashaweka ile stone ya kwanza na akasema nyumba ziendelee.
Itakuwa mahakama ya mwe itaamua.
Yeye ndio muongozi, ni picha gani ama taswira gani anaonyesha sisi kama Wakenya?
Lakini upande wako?
Kweli Ramla ameghadhabishwa.
Naam.
Mswahili wetu amesema, ina maana hilo swala halijamfurahisha kabisa.
Kweli kabisa.
Na ni kweli huu ushuru wa nyumba umepingwa kwa sababu kuna vigezo ambavyo vinafaa vifanye nini?
Tuiangalie.